Shirafu Shiboub amezua gumzo mitaa ya Msimbazi na Kariakoo. Namzungumzia kiungo mkabaji mpya wa kikosi cha Simba Sports Club, Msudani huyo ambaye amesajiliwa kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Amekuwa gumzo na ni moja kati ya wachezaji ambao wameingia kwenye trendi kwa makubwa ambayo yameweza kutajwa ama yamezungumzwa kuhusiana na Shirafu Shiboub. Karibu sana na jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia kila ambapo taarifa zetu zitakuwa zimewekwa, basi utataarifiwa kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kuwekwa. Ili mradi tu kifaa ambacho unakitumia basi kiwe na uwezo wa kuweza kuingia internet, lakini kiwe kina uwezo wa kuweza kuingia YouTube, na baada ya hapo utakuwa huru kwa ajili ya kuweza kufuatilia kila ambacho kinaendelea huku duniani. Mkaribishe na mwenzako, mwambie ajiunge na sisi, ama unaweza pia kushare naye na ukampa uhondo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kutufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Shirafu Shiboub, moja kati ya jina ambalo sasa hivi limetajwa sana ama huenda likawa linatajwa sana kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na wanasema kwamba wanasimba ghafla wamemsahau James Kotei Iron ambaye alishaondoka akaenda zake Kaizer Chiefs. Simba wao wanasema kwamba amepatikana mrithi halali kabisa wa James Kotei Iron ambaye msimu uliopita alikuwa mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Patrick Aussems, lakini pia kwenye mashindano ambayo Simba walikuwa wakiyacheza, James Kotei alikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi hicho, lakini baadaye dirisha la usajili lilivyofunguliwa, tulipata taarifa ambazo pia ziliweza kuthibitishwa kwamba tayari James Kotei hayuko tena kwenye kikosi cha Simba na Kaizer Chiefs ya pale Afrika ya Kusini iliweza kumnasa mchezaji huyo hatari ambaye anafahamu majukumu yake pale ambapo anakuwa uwanjani. Sifa nyingi sana ambazo alikuwa akizipata James Kotei wakati yuko na kikosi cha Simba kwa namna ya uchezaji wake ambao alikuwa akionyesha pale ambapo alipokuwa akisakata kabumbu. Sasa Simba wanasema kwamba James Kotei, yes, alifanya mambo makubwa sana na wanampa heshima yake kama wana Simba, lakini pia wanaamini sasa amepatikana mrithi ambaye atacheza vyema kwenye nafasi hiyo ya kiungo wa chini. Nazungumzia kwenye kiungo ambaye atakuwa anahakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anasogea kwenye issue za kukaba. Shirafu Shiboub ndo jina ambalo linatajwa sana kwa sasa hivi, na hii ni kutokana na uwezo ambao aliweza kuonyesha kwenye mchezo dhidi ya Dynamo ambayo Simba ilicheza mchezo huo wa kirafiki kwenye kilele cha wiki ama kwenye siku ile ya Simba Day ambayo mchezo huo uliweza kufanyika kwenye dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na Simba ikafanikiwa kuweza kuichapa magoli 3-1 mpaka dakika 90 zilivyoweza kumalizika. Meddie Kagere ndiye aliyekuwa mwiba kwa upande wa mabingwa hao mara 7 mfululizo kutokea ligi kuu pale nchini Zambia. Lakini nikukumbushe, wakati Shirafu Shiboub anasajiliwa na kikosi cha Simba, wapo baadhi ya watu ambao pengine leo hii pia wanakubali ama walikubali kile ambacho alikionyesha kwenye mchezo dhidi ya Dynamo. Walisema kwamba ni mchezaji wa kawaida ambaye Simba wamemsajili na kusema kwamba Sudani hakuna wachezaji wazuri. Haji Sunday Manara akawakumbusha na kuambia kwamba Sudani ni moja kati ya nchi ambayo pia ina ligi nzuri na ligi ambayo ni bora. Kwa hiyo wasubirie kuweza kuona uwezo ama kile ambacho anacho Shirafu Shiboub, na hatimaye kimeweza kuonekana na mashabiki wa Simba wameweza kumpa heshima kubwa, na kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ukipitia pitia ama ukipita pita huko utakutana na picha za Shirafu Shiboub ambazo zinasambaa ama zimesambaa, ni kwenye kile ambacho aliweza kukifanya kwenye mchezo uliopita wa kirafiki dhidi ya Dynamo. Lakini pia mbali na Shirafu Shiboub kuweza kufanya vizuri, Baadhi ya wachezaji pia walikuwa mwibwa kwenye mchezo huo ni pamoja na Deo Kanda ambaye amesajiliwa na Simba pia kutokea klabu ya TP Mazembe. Pia alikuwa akibezwa na kusema kwamba mchezaji huru anakujaje kucheza kwenye klabu ya Simba, inawezekana ni galasa ama amemalizika uwezo wake. Alikuwa mwiba pia na amekula heshima nyingi ama mambo mengi ambayo yamezungumzwa juu yake, lakini bado watu waliweza kuona kile ambacho aliweza kukionyesha. Sasa Sharafu Shiboub pamoja na Deo Kanda wametabiriwa kuweza kufanya makubwa kwenye michuano ambayo klabu ya soka ya Simba itakuwa inashiriki. Je, unakubaliana na kile ambacho kimeonekana kwa Sharafu Shiboub, lakini pia Deo Kanda, lakini pia namna ambavyo wapenzi pamoja na mashabiki wa soka hapa nchini ambavyo wanampa heshima Sharafu Shiboub? Kwa mchezo mmoja inatoa tafasiri ama inaweza kutoa hicho ambacho kinazungumzwa au la? Hebu yaandike maoni yako, alafu mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo hiyo itakuwezesha wewe kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuweka taarifa zetu kupitia kwenye kifaa ambacho unakitumia, basi utaletewa ujumbe na baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutufuatilia na kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Lakini wakati unatufuatilia pia unaweza kukuza ama kutangaza biashara yako. Bei ni nafuu kabisa na ni sawa na bure kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie tu kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na hapo utahudumiwa vizuri ama utakutana na mtu ambaye atakujibu ujumbe wako wa email ambao utakuwa umeweza kuutuma kuja kwetu. Asante na heshima kwa wote ambao wanatufuatilia na bado wameendelea kutuamini kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mimi hapa Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Nakutakia wakati mwema.